Hasa mbona umekaa hivi?
Mke wangu mimi hapa naona duble duble tu mke wangu. Yaani hapo unavyoona hapa nina njaa kwelikweli ya kufa mtu. Unaposikia kufa mtu na kufa mtu kwelikweli. Mimi ile pilau la jana wala sikulifaidi vizuri, wala sikula vizuri. Yaani la mke wangu hapa kwa kweli ninasikia njaa kwelikweli. Yaani hata hivyo nilikuwa na uheshimu mwezi wa Ramadhani tu, nasema ngoja mwezi wa Ramadhani uishi. Mimi yule mwanamke mke wangu nataka aondoke,
Katika maneno ambayo umeniambia leo, ile ndio umeongea neno.
kwa sababu yeye ndio msababishaji wa yote. Tunakosa vitu kwa sababu yake yeye. Angalia sasa hivi unga kutoka Zambia tupate, sukari kutoka Zambia tupate. Yaani vile tulikuwa tunavipata vyote sasa hivi hatuvipati kwa sababu ya yeye. Hata maziwa atuwekea bili pale kwa mwenye duka pale hatupati.
Saizi ungekuwa umeshapata kikombe cha maziwa.
Sasa mke wangu naenda wapi?
Yaani nagonga kama vile kituo cha polisi. Ufungui. Ulikuwa unafanya nini humu ndani? Ulikuwa unafanya nini humu ndani na uko na nani kwanza mpaka likuchelewa?
Kwa
Aka. Mimi wewe sikuamini nakwambia. Haya, haya makabati mmefunga huko. Kwa nini mmefunga?
funguo ameondoka nazo mwenyewe, kuna vitu vyake na
Haya, yote mkafunga. Haya. Nakukamata. Sasa. Naomba chai. Haya, chai sana ndo utakunywa hivi vikapu.
nilikuwa sijaandaa kitu bado.
Jana si tumepika pilau hapa. Limebaki la kutosha. Sasa nipe kile kiporo.
Polo niliwapa majirani.
Eh? Majirani ndio ndugu zako. Ndio waliomzaa Juma wa. Au mmeo ndio alivyokuambia kwamba wewe mamangu simpe kitu, wape majirani. Wewe chakula chote kile kitu kilichobaki jana, baadaye ya kutuwekea sisi tuje tule mimi na mume wangu, leo kawape majirani. Unataka kutuua na njaa? Yaani wewe ndio unaujua sana Uislamu wewe. Nakuuliza wewe ndio unaujua sana huo Uislamu. Vitu achume mwanangu. Anaenda masafari huko anachoka na hangaika. Baadaye tule sisi mimi na mume wangu, wewe ukagawe majirani. Yupi bora, jirani na mzazi? Yupi wa kwanza? Sasa nakwambia hii chai yako kavu utainywa. Sasa ujifunze kuishi na wako. Sio unaishi.
Alaikum salam.
Mume wangu, hiyo ndio salamu.
Salamu yako haina ulazima pale napohitaji kwenda kulala. Nipe funguo. Nasema tena nipe funguo.
Mimi sitoi ufunguo mpaka uniambie mume wangu umelala wapi. Mpaka unarudia asubuhi.
Ah, kwa maana tunaanza kubishana mimi na wewe. Sio maana yake. Kwa hiyo umekuwa baba mwenye nyumba humu ndani. Hebu nipe funguo kwanza. Nipe funguo pesa. Adamu yuko wapi?
Mimi nimekaa nawaza na hili tatizo. Lakini anakuja katika hali kama hii. Hakuna cha salamu, hakuna cha nini.
Hebu mke wangu. Mke wangu uko wapi?
Sinaenda kwa yule shetani yule, mke wa Juma.
Mke wangu, mbona umeumuka kama andazi makosa ya mila?
Bora ningeumuka kama maandazi yaliyokosa hamira.
Ndio.
Nimeumuka kama kitumbua kilichozidi hamira.
Eh?
Jana si ilikuwa Idi?
Eh.
Pilau si limepikwa? Si lilibaki?
Sasa ndio, liko wapi sasa? Chai tayari imeshaiva.
Kawagawia wendawazimu mwenzie lote. Sasa kweli hapa hivi sisi tutakufa na njaa. Tunafanyaje sasa niambie?
Jamani dada zangu. Mimi ndoa naona kama ishaanza kunishinda. Kwa nini?
Yeah.
Asubuhi mama mkwe wangu alikuja.
Ehe.
Kadai nimpatie chai. Nimpatie ile pilau jana ile. Nikamwambiaje pilau limeisha. Kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, inapofika siku ya Eid tusherekee wote kwa ujumla.
Ni sadaka.
Naam. Sawa sawa.
Ni sadaka.
Kwa hiyo pilau nimeligawa kwa majirani. Lakini kile kitendo mama hakikumpendeza. Akachukua chai ya moto akanimwagia.
Akachukua chai ya moto au ilikuwa ya baridi? Eh? Akakumwagia nayo mwilini. Ah!
Kuwa mvumilivu.
Pole mdogo wangu. Unapitia misukosuko. Pole mdogo wangu. Vumilia, kwa sababu dini yetu inasema hivi, kul haqi wa in kana murra.
Pole sana.
Utasubira.
Utasubira.
Vipi lakini kuhusu mumeo ulimwambia hayo?
Usimwambie mume wako. Vumilia.
Sikia mdogo wangu, mumeo lazima ajue juu ya hili, kwa sababu yeye kakuoa na uko katika himaya yake. Uislamu unasema hivi, chochote utakachokifanya mwanamke lazima mume wako akifahamu, na chochote unachofanyiwa yeye lazima akijue.
Na ndoa ni uvumilivu kwenye sheria ya dini. Pepo ya mwanamke iko kwenye miguu ya mwanamume. Kila utakachokipata utamwambia mwanaume, utavunja ndoa. Kwa Wewe kuwa mvumilivu, wengine vumilia.
Hapana, kwa hili, kwa sababu hili ni mauaji, nusu ya kuua. Angekuua mumeo lazima afahamu
Unaongea mume wangu. Sasa wewe unaniachiaga mimi kuongea.
Sasa sasa mke wangu wale wametoka wapi? Maana matumbo yamekuwa makubwa
Majirani wale ndio wanaomaliza.
manene yale majirani. Pilau mtoto wetu. Sasa utakoma leo.
kila chochote tunachokifanya katika ndoa.
Salamu alaikum mama.
Salamu alaikum.
Hatukujia hiyo.
Salamu alaikum mama. Karibuni mkae.
Nyumbani kwetu kule tuna mikeka tumeiacha. Kwa hiyo hatuna shida na mikeka.
Waambie mke wangu.
Kilichotuleta hapa ni wewe mdoli. Kama nilivyokuambia tangu umeolewa wewe binti wewe. Hapa mikate ya Blue Band hatuioni. Sukari ndani hakuna. Unga wa lishe wa Malawi ulikuwa ukosekani nyumbani mwetu, saizi hakuna. Vyote vinakuja kwako. Tuje wetu kusujudie ndo tupate. Hicho kitu ndo hatutaki.
Tena mke wangu haitoshi. Mtoto alitekea bili ya maziwa dukani kule.
Ndio.
Leo tukienda tupati.
Mdoli kazuia. Kazuia, si umezuia?
Mwambie sasa.
Baba, mama, nyinyi ni lika la wazee wangu. Kwa nini lakini mnafanya hivyo? Naomba basi mnisikilize. Eh? Hivi kweli kutunyanyasia ndugu yetu kisa chakula? Kweli kabisa.
Na nyinyi ndio mlichokifuata hapa. Mmekuja kufanya nini na mnanenepa hivyo? Vyakula vya Juma hivyo.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Angalia matumbo yametoka kwa sababu ya pilau mtoto wetu. Sisi tunaitoka. Angalia matumbo yameingia ndani. Kwanza matumbo kwa toka, sisi matumbo hayatoki. Angalia.
Lakini kwanza sisi tuna shida mwanangu. Hatuna shida ya vyakula, hatuna njaa, ila tu tumekuja kuwapa ukweli.
Mama, sisi hatukatai ukweli wenu. Nyinyi ni sawa na wazee wetu. Mimi pia nakuita mama, si kwamba pengine unafanania na mama yangu, hapana. Ila wewe ni lika la bibi yangu. Baba, nakuita baba kwa sababu wewe pia ni lika la babu yangu. Eh?
Juma hajazaa.
Kwa nini jamani? Hivi kweli mnaishije hapa nyumbani? Eh? Kisa chakula mama, kweli mtoane roho kisa chakula?
Sisi ndio watoto.
Eh? Ndugu yetu kakosea wapi kutuambia ukweli ndugu zake?
Sisi tunajua sisi tunachohitaji ni pilau hapa kwa mtoto wetu hapa.
Mnahitaji kumtoa roho ndugu yangu kisa chakula.
Atakupiga
Vuta subra, vuta subra, vuta subra,
Kisa chakula. Eh?
Pilau letu.
Wala mimi ni lika la mzazi wangu.
Mwambie.
vuta subra,
Mmemaliza nyie.
Siwezi kumfanya chochote.
nini?
Wewe ni lika la mzee wangu na huyu pia ni lika la baba yangu.
Mimi babake
Ingawaje nyinyi wote ni lika la bibi yangu, wewe ni
vuta subra.
hamna.
lika la babu yangu.
Juma hajazaa.
Kwa nini mnamnyanyasa ndugu yangu kisa chakula?
Bado hajakuwa mtoto.
Na sisi hatuna njaa, ila tumekuja kuwapa ukweli.
Mama, naomba msinishike. Mimi sifanyi chochote.
Pole mama.
Ila ni kitu kimoja tu, mimi niko kwenye kuwaelewesha. Msinishike, naomba msinishike. Wananipandisha hasira hawa, sisi ni wazee wetu.
Wewe sio wazee hatuja kuzaa.
Kwa nini lakini mnaniumizia ndugu yangu? Mnaniumizia ndugu yangu kisa chakula. Kisa chakula mnaniumizia ndugu yangu kweli jamani. Inaniuma sana.
Vumilia, kuwa mvumilivu.
Inaniuma.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Asante. Vipi? Baba amesharudi?
Mume wangu, hebu naomba uniambie, unaingia na kutoka kwani unaenda wapi lakini?
Wewe unataka mimi niende wapi?
Eh?
Eh?
Mume wangu, hivi kwa nini mbona umebadilika? Eh?
Wewe unataka nibadilike vipi?
Mume wangu umebadilika. Umekuwa mtu wa kuingia na kutoka, mtu wa kuingia na kutoka. Unawafundisha nini watoto wangu?
Tunawafundisha maadili mema. Wewe unaona jinsi ninavyowafundisha? Kumfuata Mungu, kukaa na watu vizuri, eh? Na mambo mengi tu nawafundisha.
Mbona mwezi wa Ramadhani ukuwa hivyo mume wangu?
Ya mwezi wa Ramadhani alikuwa mwezi wa Ramadhani. Sawa? Mwezi wa Ramadhani ushaisha. Sawa? Sasa hivi tunaanza mambo mengine. Sasa napotaka kutoka sipendi mtu anizuie.
Muogope Mwenyezi Mungu mume wangu.
Aha. Naona sasa wewe umekuwa mwalimu wa kunifundisha mimi. Si ndio hivyo? Wewe sasa ndo baba mwenye nyumba humo ndani wa kupanga masharti. Si ndio hivyo eh? Eh? Sasa naomba unisikize kwa makini. Dini yetu inaruhusu kuoa wanawake hao wanne. Sawa?
Dini inaruhusu mume wangu kuoa wake hata wanne, lakini lazima ruhusa itoke kwangu mimi mke wa kwanza. Mume wangu, badilika.
Naona wewe unanipigia kelele.
Mume wangu, Mwenyezi Mungu anakataza zina. Mume wangu, nisikilize basi mume wangu, naomba rudi ndani tukaongee.
Siwezi kurudi ndani, nachelewa katika mambo yangu.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Kama kuongea tushaongea hapa.
Kwani kuna tatizo gani?
Toka baba alipofika asubuhi wamekuwa wanagombana tu na mama, na hata sijui baba akapatwa na nini, kabadilika sana toka tumetoka kwenye mfungo wa Ramadhani.
Ila huenda kuna hali wanaipitia, sisi kama watoto hatuwezi kujua. Labda tuwape muda.
Mama, mama, twende tukafumanie mama, unachukuliwa mama. Bwana wako anachukuliwa kule. Shoga yangu fanya haraka. Vaa dela twende mama, unachelewa. Bibi kuna nini? Mama, fuata vitu vya asali. Huko mama, huku mama, huku.
Sasa mbona ile ahadi hujaitekeleza?
Kwa hilo usijali sana. Kutekeleza ahadi iko pale pale. Mimi nitakutekelezea kila kitu. Yaani kila tulichokiongea kitafanyika.
Wewe ulivyosema swala la kunioa.
Kukuoa wala usihofie, kwa sababu mimi dini yangu inaruhusu kuoa wanawake kuanzia watatu mpaka wanne. Kwa hilo ondoa shaka.
Kwa hiyo ni harusi. Labda ni bora umwache mke wangu mimi.
Sawa, pamoja na hayo, lakini vipi kuhusu kubadili dini?
Wewe si ulisema ndio unabadilisha dini wewe?
Hivi wewe mwanaume, na maana mimi sikutoshelezi. Imefikia tu unaita paka wanawake hapa ba. Eti ustazi, una ustazi gani wewe? Muangalie kwanza. Ina maana mimi sikutoshelezi, si ndio mpaka unaamua kuleta wanawake hapa ba?
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu, nipokee.
Asante.
Vipi, karibu. Salamu alaikum.
Basi, alaikum salam.
Ngoja nikuchukue.
Wala usihangaike kigoda.
Ukae.
Hapana, hapana. Si unaona tena magharibi.
Nashukuru, asante.
Nataka nini? Sasa mbona ndo saizi nakupa moto mwanangu?
Nilitoka Kariakoo kwa shughuli zangu ndo nimerudi hapa sasa hivi nataka nipike.
Basi hata usihangaike tena.
Eti.
Nimekuletea futari hiyo.
Haya, shukrani mama. Alhamdulillah. Nashukuru.
Haya, mimi nakwenda.
Haya mama, karibu.
Haya.
Nashukuru. Haya.
Unakwenda?
Mke wangu vipi?
Unakwenda wapi?
Naenda kwenye baa mke wangu.
Ukacheze bao wakati hapa nyumbani hujaacha hata senti 5. Una maana mimi ninakula nini?
Unajua mke wangu sema kwamba hela mimi sina.
Sasa kama una hela mimi ninafanyaje?
Mke wangu mimi hela sina. Mimi kwamba hela mimi sina mke wangu, kwani unashindwa kunielewa?
Utakosaje hela mwanaume? Hapa ondoki na chochote hapa. Unataka kunifanyaga mimi mjinga eh?
Mke wangu mimi sina hela.
Kwenye bao. Si hapa.
Sasa mke wangu hata 200.
Sasa hii mimi sinapata maandazi mawili hapa.
Mke wangu acha hivyo mke wangu.
Sasa unaweza nifanyaje? Mchana huu utapita hivi hivi eh? Nitanunua maandazi mawili, nitakunywa tu chai mchana huu basi. Sasa wewe nenda kwenye zako kwenye bao. Unataka kuleta wendawazimu hapa
Mwanamke una akili wewe, unashindwa akili.
we.
Nani anakuruhusu kushika simu yangu?
Hamuna mume wangu, nilikuwa naangalia tu.
Unaangalia nini kinachokuhusu katika hiyo simu?
Wewe umeaga unaenda masjid.
Ndio.
Kumbe uendi masjid, unaenda kukutana na mwanamke wako.
Mimi nakwenda kukutana na mwanamke wangu. Wakati unaona sasa nimevaa na nakwenda
Message hii hapo nakataa nini?
message mke wangu, inawezekana kuna mtu kakosea namba. Ndio maana ikaingia kwenye simu yangu.
Sio kweli mume wangu, umebadilika sana. Umalaya utakupeleka wapi mume wangu?
Mimi ni malaya.
Ndio ni malaya.
Mimi ni malaya.
Ndio.
Kosea heshima kila siku. Mimi ni malaya.
Ndio ni malaya mume wangu. Mungu napiga. Mungu piga. Mola Mungu.
Mama, pole sana mama.
Nimefanya kosa gani watoto wangu? Baba yenu amebadilika sana.
Wanadamu hawezi kukupa upendo wa kweli, bali Allah. Najua unaumia, nasi tunaumia pia. Nakupenda sana mama. Basi nyamaza. Basi mama, yatapita.
Mungu.
Rabia, naomba unyamaze.
Chocho na ugomvi wa baba na mama kila siku.
Sio wewe, bali hata mimi naumizwa na hali hapa nyumbani. Kwa sasa hatuna cha kufanya zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Unachotakiwa kufanya ni kumwomba Allah.
Najua, lakini kama Mungu angekuwa anisikia, mwezi mtukufu wa Ramadhani angekauka kila siku. Ili babangu abadilike.
Yeye aliyelifungua ndiye atakayelifungua.
Baba natamani atulie, awe anatenda matendo yote aliyokuwa anatenda mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa tofauti sasa hivi kaka.
Nyamaza. Aliyolifungua yeye ndo ambaye atalifunga. Sawa.
Ndio
Tuzidi kumwomba Allah hali pale nyumbani kwa.
kaka.
Wangu mwenyewe. I say, unajiona?
Ugali wa moto na hichi kiupepo. Ningelala mpaka basi.
Shoga yangu.
Vipi tena?
Namba simu inaisha ngapi?
Wewe umeshaanza. Nakwambia masuala tena ni za namba shemeji yangu unamtaka.
Niamini shoga yangu mimi tena katika shemeji yangu nikamchukue.
72.
72. Shika shoga yangu. Kikulacho kingoni mwako.
Mbona sikuelewi na maneno yako?
Shika. Utanielewa shika.
Sasa mimi unanipa simu, mimi ndio nimeomba simu. Hivi huyu mshenzi mimi anaweza kanifanyia vitu kama hivi?
Sikia mama, tulia.
Naomba niache. Naomba niache.
Sikia, kaa, mimi si nipo hapa. Niamini mimi. Mtoto mdogo sana, ni mpuzi tu. Sikiza na niamini mimi nisikilize. Ukipaniki wewe, utajaribia kwanza wewe. Kumbuka yule sio mume wako wewe. Sawa? Yule sasa kuolewa yule. Sasa kuolewa. Hapo sasa sikiliza. Mwache aende huko anakoenda. Mimi mume wake namjua vizuri.
Bwana, hebu niache mimi nikamtibue humu ndani.
Mimi mume wake namjua vizuri. Niachie mimi yote. Sawa mama? Niachie yote mimi nitamaliza.
Yaani tunamharibia kote kote. Yes, anajifanya mzuri humo ndani.
Karibuni sana. Vyumba vipo, yani vya kutosha tu. Chumba hiki hapa, kuna hiki. Hem, njoo tuanze kwanza huko. Tazama hiki chumba, hiki kina choo cha ndani tofauti na vingine.
Nani? Nani?
Afadhali kapiga. Shoga yangu afadhali umenipigia maana nilikuwa na ubuyu unaniwasha. Yaani leo kitu nilichokifanya huko ilo timbwili lake nilolifanya balaa. Shoga yangu, si unamjua yule ustazi yule anajifanya sheshe yule mwanaume wangu. Hey, nimemwalia shoga yangu. Nilichomfanya nimemsomesha. Huko sidhani kama kuna ndoa. Mwanamke wake nimemwacha kule, alafu yule Amina, si unamjua Amina? Yule rafiki yangu yule mweupe mweupe. Hey, yule naye ndoa hakuna shoga yangu. Hakuna cha ndoa, hakuna nini. Shamharibia kila kitu, alifanya yeye vizuri yeye binani nakwambia. Nimemharibia, unanijua. Hakuna ndoa tena, kuna nini? Yaani natamani hata uje hapa sasa. Kwanza unakuja saa ngapi? Saa ngapi? Njoo sasa hivi maana mambo ndio kwanza ya moto moto. Mambo ya moto. Mambo ya moto hataki kupoa. Njoo haraka sasa hivi nije nikupe ubuyu wenyewe. Subiri kwanza, subiri kwanza, kata simu kwanza. Mama nani? Subiri kwanza, shoga yangu. Nimempelekea fumanizi shoga yangu mwaka. Amina yule namjua rafiki yangu tunakaa naye ndani. Yule mweupe mweupe yangu yule. Shoga yangu. Yule si alitolewa mahali, ana mwanaume wake anataka kumuoa. Hakuna ndoa, hakuna sijui nini. Yule mwanaume kule nimemharibia kwa mke wake. Hakuna ndoa tena pale shoga yangu. Yaani kitu nilichokifanya huko. Yaani yule mwanaume sidhani kama hata akitoka pale salama, sidhani kama anaweza kanisalimia shoga yangu. Yaani hapa niliko niko, yaani nina furaha nilokuwa nayo. Ndio maana nimekuja nikushirikishe shoga yangu. Wewe unalionaje? Vipi tena?
Mimi huwa sisapoti mazambi. Hii ni dunia tu tunapita, mdogo wangu. Leo hii sisi tuko juu ya mgongo wa ardhi. Kesho na kesho kutwa Allah anachukua roho zetu, tunakuwa ndani ya tumbo.
Salamu alaykum. Alaikum assalam.
Rabia mama. Rabia. Rabia mama. Chakula tayari. Shiba. Adamu. Chakula tayari baba. Umeshiba, umekula nini mwanangu?
Bismillah. Kaka yangu, Muislamu mwenzangu, ndugu yangu, inasikitisha sana, inasikitisha sana kwa matendo ambayo yamejitokeza. Ramadhani imeisha wiki mbili tu, leo unafanya aibu, hususan hili ulilofanya jana lime sana moyoni.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Lakini sio mimi tu kuniumiza, hata amekuja nyumbani analia, ananieleza. Niliumia sana, na akataka kufika uongozi wa juu msikitini, nikamtuliza. Lakini tusiangalie uongozi wa msikitini, wala tusiangalie mimi, wala tusimwangalie mke wangu, tumwangalie mwenyewe, tuangalie na hiki ulichofanya wiki mbili zilizo. Tulifunga, tuliswali tarawih, tahajjud, uwe swala zote za usiku tulikuwa tunaswali. Leo umezipeleka wapi? Mche Mwenyezi Mungu. Au ilikuwa unajua Mwenyezi Mungu yupo tu Ramadhani? Hata huu mwezi uliokuwa Ramadhani Mwenyezi Mungu yupo na ibada zipo. Kama Ramadhani ulijizuia na yote yale ambayo aliyakataza, ambayo ameyakataza tusiyafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia na miezi ya kawaida akakataza tusiyafanye. Leo kwa nini unayarudia, unayafanya uchafu, yani hayaelezeki? Na watoto wako pia unawajengea nini? Hivi unawafundisha nini watoto wako na jamii iliyokuzunguka kwa ujumla? Na ikimaanisha wewe ni kiongozi wa juu pale msikitini. Hivi kwa nini lakini? Aise,
Na hata hivyo, manake kuna sikukuu hapo nyumbani kwako, mume wangu hakurudi nyumbani, alilala huko huko, kesho yake asubuhi akarudi. Amekuwa ni mtu wa kutoka na kuingia, kuingia na kutoka. Nikimwambia ananipiga. Na hata alivyorudi hajakaa hata dakika 5 akatoka tena. Yeye amekuwa ni mtu wa kutoka na kuingia, mtu wa kuingia na kutoka.
tubu kwa Mwenyezi Mungu wako, tubu kwa Mwenyezi Mungu wako. Mwenyezi Mungu anasema tubu ila Allahi taubatan nasuha, hakika mwenye tubu tubu ya kweli anapata mema duniani fil akhira, na mwenye kutubu tubu ya unafiki anapata dhambi na adhabu duniani fil akhira. Sasa Mwenyezi Mungu ametupa njia mbili, kutubu kiukweli na kutubu kiunafiki. Ndani ya njia mbili hizi wewe unatubuje?
Mimi nashukuru kwa hilo. Niseme tu mke wangu na watoto na imamu na mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sitakuja kurudia tena kosa hili.
Tabia,
Kaka,
ni jambo gani linakufanya utoe machozi?
hivi baba atabadilika kweli?
Mimi natumaini atabadilika siku sio nyingi. Ndio maana umemwona imamu yupo pale ndani, amekuja kutafuta suluhisho la tatizo hilo.
Hapana. Kwa tukio lilotokea jana, baba kufumaniwa inanitia aibu hadi mimi kwenda hata dukani kaka.
Sio wewe tu, hata mimi nasikia aibu. Ndio maana umeona leo nimeshinda nyumbani hapa toka asubuhi. Nimeshindwa kwenda hata kazi.
Naogopa hata kwenda madrasa. Nahisi wenzangu watanicheka. Natamani Mwenyezi Mungu angefanya mwezi mtukufu wa Ramadhani uwe endelevu katika maisha yetu, sababu baba wa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na huyu wa sasa ni tofauti kabisa.
Kweli hata mimi natamani iwe hivyo, lakini tukiendelea kuzungumzia swala hilo tutakuwa tunamkufuru Mwenyezi Mungu. Si tuzidi kumwomba yeye, kwa sababu hakuna jambo lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho, na natumaini imamu yupo pale ndani kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi.
Sawa, endelea.
Na ile kanzu yangu nifue.
Ipo humo, utaifua hapo, usijali.
Mume wangu, huo ni uongo. Shetani gani anayekupitia wewe tu? Anaacha watu wangapi aje kufuata wewe mume wangu? Unatakiwa ukiri kwa Mola wako na umuombe Mola wako msamaha wa dhati kutoka moyoni mwako, ndipo utatuomba na sisi.
Shemeji, mimi naomba tumpe nafasi amrudie Mwenyezi Mungu wake na amuombe msamaha Mwenyezi Mungu. Sio sisi hatuna shida, Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe akiwa kuomba msamaha wa kweli. Kama amekiri kutoka moyoni, basi insha Allah Mwenyezi Mungu amjalie, ampe kila la kheri na muondoshee yote mabaya.
Asante sana imamu wangu. Mimi nakiri makosa yangu mbele ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana nikasema nachagua njia iliyonyooka. Kwa maana hiyo mimi nimekosa mbele ya Mungu, mbele yako mke wangu na watoto na imamu wangu. Naomba mnisamehe hapa duniani na mnisamehe pia kwa Mungu mbele. Sitokuja kurudia tena makosa kama haya, sababu nilifunga vizuri, nikafanya kila kitu vizuri, lakini sijui ni nini ambacho kilitokea. Mimi mwenyewe huwa nashindwa kuelewa. Lakini kwa kuwa nimeamua kuchagua njia iliyo sahihi, ndio maana hata kwenye kikao hapa nimekaa.
Basi insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kufunga kikao hiki na kusoma dua ili atuongoze na yale yaliyopita nyuma yasirudie tena. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi ighfirli wal walidayya ghafarallahu shakhirul muslimina. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'alina alladhi yanfa'una rabbi faqina wa faqi akhlana wa qarabat lana fa'jidina wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa alihi. Jamani, sisi naona
Vipi?
Ah, salama kabisa.
Yaani kwanza hata siamini. Hebu kwanza njoo. Jamani, za huko.
Mimi ndio nishasema kama nilivyokuambia. Ule mdoli wako taki kuona pale kwako.
Ni kweli mke wangu.
Wazee wangu, mimi nilizani kwamba juzi mlivyokuwa mmekaa kikao na mjomba mtakuwa mmeshamaliza haya. Sasa sielewi mimi nifanye nini.
Kikao kile, maamuzi ya pale kwenye kikao kile, mimi nilisema nabaki na msimamo wangu ule. Kile kikao mimi hakijabadilisha maamuzi yangu hata kidogo.
Haitoshi, yaliisha kwenye mdomo, sio ndani.
Lakini wazazi wangu, yule mwanamke nyinyi ndiye mlionichagulia na mkaona kabisa huyu mwanamke anafaa kuishi na mimi kwa sifa ambazo mlizokuwa mnaziona. Sasa mnavyoniambia leo hamumuhitaji, mimi nifanyaje wazee wangu? Na nyinyi mnanifahamu mimi safari zangu za kusafiri. Sasa mimi sielewi nifanye nini.
Sisi hatukukuchagulia yule mwanamke ili aje atuadhibu sisi, igeuke fimbo ya kutuchapa sisi. Sisi tumekuwa tena si wa kula maziwa. Sisi si wa kupata ule unga uliotoka Malawi, hatuuoni. Mikate ya ndani imekuwa kama kituo cha polisi. Kweli? Eh? Ndio ilikuwa hivyo kabla.
Tena mke wangu alituwekea oda maziwa pale nyumbani, lakini leo yale maziwa hapana.
Si alienda kwa yule mwekabili wa bili. Ameenda siku mimi naenda na ananiambia amesema yule mwanamke atakuwa na kwa yeye. Kwa sisi tuende tukamsujudie yeye, kila kitu tukitaka tukamsujudie yeye. Hilo jambo hatulitaki. Ndio maana anasema mimi aondoke.
Baba yangu na mama yangu, mimi niambie tu ukweli, yule mwanamke mimi sitoweza kuachana naye na wala sijafikiria kuachana naye.
Namsikia? Shalishwa vya kulishwa. Sasa kama umeshalishwa vya kulishwa vimekufika hapa, mimi ndio mama yako, Mama Juma ndio mimi. Ulikaa hapa tumbeni miezi, kama huna hutaki basi wewe si mwanangu tena, na nisikuone tena hapa.
Pia na mimi namsupport mke wangu.
Ujinga ujinga hapa.
Vipi mume wangu, mbona umekaa? Mbona kama uko sawa?
Nipo sawa. Nafikiria juu ya ndoa yetu, naona naelekea pabaya.
Una maana gani?
Wazazi wangu wamenipigia simu, wanalalamika kuwa unawanyanyasa sana.
Kuwanyanyasa kivipi?
Mimi nilikuoa wewe ili kusudi iwe faraja na furaha ndani ya ndoa yangu na upendo kwa wazazi wangu, lakini Salim umekuwa ni pigo. Unawanyanyasa wazazi wangu, unawaona hawana thamani, lakini fahamu, pasipo wao mimi nisingekufahamu wewe.
Juma, mimi ni wanyanyasa wazazi wako mume wangu kweli? Nimewanyanyasa nini? Mbona wanakuja masaa 24 wanakuja kuchukua vitu vyovyote wanavyovitaka? Mbona mimi nakaa nao vizuri, leo niambie mimi nimewanyanyasa wazazi wako? Na hayo maneno ya kwamba umewanyanyasa wazazi wako ndio umewasikia, lakini haukuona. Nimewanyanyasa wazazi wako kwa nini? Niwanyanyase siwapendi kwa sababu gani? Embu angalia hiki. Uliniona nikiwa hivi mimi? Au wakati unaondoka uliniacha nikiwa hivi?
Leo niambie mimi nina roho mbaya. Kati ya mimi na mama yako nani ana roho mbaya Juma? Hivi wazazi wangu wakiona hivi Juma, kweli mimi nina roho mbaya mume wangu? Nimefanya nini mimi mpaka uniambie nina roho mbaya? Leo nina kovu. Yote kwa sababu ya mama yako, kwa ajili ya ndoa yetu. Juma, kweli mimi nina roho mbaya? Mwenyezi Mungu atanilipia kama mimi nina roho mbaya. Nimekosea wapi mimi Juma? Nilipokosea wapi? Kukupenda au kuwapenda wazazi wako na kuwaheshimu. Mungu atanilipia. Sawa kama mimi siwapendi wazazi wako. Sawa. Lakini sio hivi, napitia mambo mengi haujui tu. Napitia vitu vingi. Ulikuwa upo, lakini malaika wako walikuwepo. Kitu unachonifanyia wazazi wako Mungu mwenyewe ndo anajua. Sawa kama mimi siwapendi wazazi wako.
Salma. Salma. Naomba unisamehe mimi pamoja na familia yangu, kwa maana sijawahi kufikiria kama nitakuja kuachana na wewe, na wala sikuwaza kama itakuja siku moja nitakuja kugombana na wewe. Salma, haya ni mapito ya ndoa yetu, ni vikwazo ambavyo tunavyopitia mimi na wewe mke wangu. Naomba wasamehe wazazi wangu, naomba unisamehe na mimi pia. Salma, siko tayari kuona ndoa yetu ikiwa inavunjika, na kuahidi kuanzia sasa utakuwa na amani na furaha tele kama siku zote ulivyokuwa unaendelea kuishi. Nakupenda sana mke wangu. Salma, mke wangu. Salma, wale ni wazazi na mimi ni mtoto wao pekee. Kwa hiyo walioniambia yale yote lazima niyapokee kama mtoto wao, na unafahamu fika, pasipo wao mimi nisingefahamiana na wewe. Kama nitakuwa nimekukosea mimi au wazazi wangu watakuwa wamekukosea, basi naanza kuomba msamaha wewe. Nisamehe sana.
Nini? Nini?
Ah, sikiliza, usiwe mkali.
Nini?
Sawa? Usiwe mkali, mimi nimekuita hapa tuongee.
Mimi nijua kwamba tuko wawili. Kumbe tuko 20. Tuachane. Mimi sihitaji tena kuwa na wewe.
Unasema?
Sitaki. Hapo ulipo unaangalia angalia, unaangalia angalia, unachoangalia nini? Baba ni hivi, wewe fuata yako na mimi nifuate yangu. Sihitaji tena kuwa na wewe. Kwanza wewe ni mume wa mtu, mimi siwezi.
Sasa nisikilize basi. Wale wa siku ile wale walikuwa wivu. Pale kuna mmoja pale shemeji yangu. Sawa? Sasa yule shemeji yangu alivyokuwa niko na wewe, akatayari akajua mambo yale ya kumpa vela vile anakosa. Ndio maana akaenda kuita wenzie aje kufanya fujo. Alafu mimi swala mke wangu yupo tu. Sawa? Mimi hata simuogopi sababu yeye ndio kila kitu pa nyumbani na wewe ndio kila kitu katika maisha yangu ya pili. Sasa wewe acha wasiwasi.
Kwanza wewe ni muongo. Oh, nitakulipia kodi ya nyumba.
Nitakufungulia kibanda, sijui nitafanyaje fanyaje. Yote ni uongo, uongo mtupu. Mbali na kuongezea wanawake.
Sasa nisikilize. Ahadi zangu hizi mbili, mamake wewe ndo wazizi wangu. Cha kwanza, hicho kibanda hicho unapata. Yaani hicho fast ndani ya siku mbili tatu hizi kibanda tayari. Cha pili, hiyo kodi unasema ya nyumba hiyo. Tukienda kule tukifika kule kodi yako yote nakupa tena miezi ya miaka miwili ili usisumbuke. Cha tatu mimi nakuongezea nini? Chakula chote ndani nakujazia. Unga, mchele, sukari, mafuta, dagaa, chumvi, nini nini, vile wana vijana sio wanaita makolombwezo. Sawa, yote anakuweka.
Ila wewe acha mambo yako, punguza wanawake, shauri yako. Mimi nitakuacha hivyo hivyo.
Sasa hapa mambo yasiwe mengi, sawa? Kama nilivyokuambia wewe tangulia.
Unamjua?
Wewe achana naye, wewe tangulia. Sawa?
Shemeji, samanini kwa kuwashtukiza na kuleta kikao cha dharura na ghafla. Lakini anko ameni. Lakini kwa nini kila siku tunakujia jambo moja? Dada, umeuwasha tena moto. Anko wangu amenifuata nyumbani, kanielezea kila kitu, na nikaona sio vyema, lazima nije na nyinyi niwasikilize na niwaeleze. Hapa juzi tu Ramadhani kabla haijaisha, tulikuwa tunaishi vizuri, tunafurahi na amani kabisa kila kitu, lakini leo kimewashika ndiye Juma aache mke, au kwa sababu Ramadhani imeisha.
Kaka hujui tu. Kwa swaumu.
Kwa hiyo swaumu ndio mmeambiwa mpendane tu kwenye swaumu, mfurahi kwenye swaumu, lakini swaumu ikiisha furaha na upendo yote iisha. Acheni tabia zenu, nyinyi mshakuwa watu wazima sasa, na huyu ameshakuwa mtu mzima anajitegemea.
Eka. Hata kwa wewe. Wakati Juma hajaoa, sisi hapa ilikuwa uji wa Malawi ndani mwetu kule unga wa kijiji kizima hamna, sisi maziwa bili, sukari haipungui ndani mwetu, mikate ya Blueband haikosekani. Saa hizo vitu vyote hivyo vimekuwa kama cha polisi. Wewe unaweza kukubali?
Haitoshi, alituwekea bili kwenye duka lile. Sio tunaenda kuchukua maziwa. Lakini leo tukienda tunaomba maziwa hakuna. Mwambie.
Sio nacheka kama mazuri, lakini mnanichekesha. Yaani kukosa maziwa, mkate wa Blue Band ndio imekuwa kikwazo, mkanishikilia Juma amwache mke wake. Umekuwa kama mtoto. Juma kipindi kile alikuwa hajaoa, lakini kumbuka sasa hivi ameoa. Lazima majukumu kwako yapungue. Kama alikuwa analeta ndoo lita 20 ya maji, ni lazima akuletee lita 10, lita 10 apeleke kwa mke wake. Kwa hiyo unataka anapotoka navyo Kongo, Zambia, Malawi, aje akutilie wewe. Alafu wewe ndio umgawie Juma hiki peleka kwa mke wake.
Sasa unataka sisi ndio tuwe watumwa sisi. Sisi tuwe watumwa kwa yule. Yule.
Anaona kosa sukari. Hivi mnajua dhambi ya kumwachisha mtu mke wake kwa Mwenyezi Mungu? Mnajua ni kosa kubwa sana.
Wazee wangu, mimi naomba jambo moja. Naomba mnisamehe. Niko chini ya miguu yenu.
Utamwacha.
Sitaweza kumwacha na wala sijafikiria kumwacha wazee wangu. Naomba msamehe mke wangu. Niko chini ya miguu yenu. Naomba mnisamehe.
Msamaha wetu sisi ndio huo. Okay. Hiki kikao si cha ndugu hiki. Si cha ndugu hiki cha kikao. Sasa huyu kinamuhusu
Na hii si ndugu katika familia hii. Kwani nyinyi Juma mnamuita nani?
mtoto wetu.
Na aliyeolewa na Juma? Umeshakuwa mtu mzima sasa dada yangu. Usirudishe yale ya nyuma.
Wewe hujui. Ndio aache alivyo.
Sasa nijue nisijue, naomba anko unyanyuke upige goti, na nataka mnisamehe.
Mkunjue roho zenu kabisa. Haya leo yaishe hapa. Nisiitwe tena. Yaani nikiitwa hapa niitwe kwa jengine, sio hili. Anko yangu. Tena mpeane mikono na amani iwepo.
Naombeni mnisamehe kama kuna kitu nimewakosea kwa namna yoyote ile. Naomba mnisamehe niendelee kuishi na mume wangu.
Si unamsamehe mtoto? Na Mungu ameshasema mtu akikupigia goti na akawaomba samahani, mumsamehe kwa moyo mmoja.
Haya. Tayari.
Mpeni mikono basi. Dada, mpeni mikono tumalize kikao. Sisi mimi na shughuli zangu nyumbani. Tena mimi niwaambie, haya sitaki niyasikie tena, yawe yameisha. Sio kila siku tukalie kitu kimoja. Mungu anakataza kusimamia ndoa ya watu mkataka kuivunja. Mna makosa makubwa na Mungu ataenda kuwachoma nyinyi. Hivi nyinyi muogope adhabu za Mungu? Wewe ulishawahi kuambiwa lini mwana? Kila siku unamdunda dada yetu, analeta kesi. Umpi chakula analeta kesi. Nishawahi kukwambia muache dada yangu
zamani.
Kumbe zamani ulipokuwa unakuja usiku kulia usiku ilikuwa zamani. Sasa naomba haya yaishi. Mimi nimemaliza. Uncle.
Mbona upo peke yako?
Baada ya kufika msikitini, mama alipigiwa simu na akawa ameondoka. Na sijui yuko wapi mpaka dakika hii. Vipi baba yuko wapi?
Baba naye pia kabla ya kufika msikitini aliniambia kuna kitu amesahau nyumbani. Kwa hiyo alirudi. Salamu alaykum.
Hapa hamna cha salamu alaykum. Inaonekana wote mmetokea msikitini, si ndio?
Ndio.
Alafu mmetoka kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo mama yenu kamfumania baba yenu tena.
Nini?
Na mama yenu sasa hivi hali alionayo mbaya. Kwa hiyo Ninavyohisi yule mama atakuwa ameenda kujiua.
Kaelekea wapi mamangu? Yupo wapi?
Ameelekea njia ya kwenda kwenu kule chini.
Mama, mama unaenda wapi? Mama, mama usiondoke. Mama, mama usiende. Mama usiende kokote mama. Mama unaenda wapi mama? Unatuachaje kama mayatima mama?
Mama usiondoke mama, tumekuzoea wanao mama.
Ni kweli mmenizoea,
Mama.
lakini nimechoka.
Mama, mama usimwangalie baba, tuangalie wanao sana. Tunataka kama mayatima sisi mama. Mama usiondoke mama.
Sawa. Adi, nyanyuka.
Usiondoke. Uondoke mama. Kweli mama.
Sitaondoka mwanangu.
Uondoke mama. Nakupenda sana mama wangu.
Nakupenda. Chukua 200 hapa, kaniletee panado, kichwa kinaniuma. Wewe ni mtoto wa kiume, ndio maana nimemtoa mdogo wako ili nikueleze. Kumbuka mimi sio mama yenu. Hata mama yenu nahisi aliondoka kutokana na tabia za baba yenu. Mimi nina moyo wa nyama, sio jiwe.
Sasa mama, ukishindwa wewe, si watoto tutaweza vipi?
Naomba mtunze mdogo wako kama mboni ya jicho lako, na naomba endeleza mema tunaifundishwa kila siku, iwe mwezi wa Ramadhani, iwe miezi ya kawaida. Usije ukatenda maovu hata siku moja mwanangu.
Tutegemee kama tutapata kwa mtu mwingine.
Najua jicho, umenielewa?
Ndiyo mama.
Sawa mwanangu, baki salama damu.
Mama, ukipata nafasi usisahau kurudi.
Nitarudi, usijali. Bye. Mama yuko wapi?
Rabia, najua unaumia, nami naumia pia.
Ameondoka mama. Mama ameondoka. Kama nitaishi mimi bila mama.
Kuna jambo linakuwa na mwisho.
Kaka mimi nitaishi bila mama.
Sisi ni binadamu. Sawa Rabia, sisi ni binadamu. Pale binadamu anapogundua kuwa amekosea, basi ni nafasi yake kuweza kuomba msamaha. Sisi tuzidi kumwomba Mwenyezi, natumaini hali ya baba itakwenda kuwa sawa na mama atarejea.
Hapana kaka, mama hawezi kurudi. Mzoea sana mama. Ametulea kama mama yetu mzazi kaka.
Hakuna jinsi zaidi ya kumwomba Allah. Tambua hata tabia ya baba itabadilika, sababu wanadamu tuna mapungufu. Sawa Rabia? Rabia, unamwamini Allah?
Ndio kaka.
Unamwamini Mwenyezi Mungu?
Ndio kaka.
Basi tambua jambo hili litaisha na baba atajirekebisha na mama atarudi nyumbani. Sawa? Basi Rabia, nyamaza.